Nzuri, game ya watu wanaojuana vizuri sana of course, na shuhudia kwamba Italiano wanapeleka fainali kwa timu ya kwanza baada ya miaka 13, kwamba mara ya mwisho Italiano kufika fainali of course ilikuwa ni 2010 pale Santiago Bernabeu, ambako hawa Inter Milan of course walicheza na FC Bayern na kuweza kushinda goli 2-0, goli zake Diego Milito. Of course ilikuwa Inter Milan ya Jose Mourinho. Leo nakutana pia na ndugu zao wa karibu sana AC Milan ambao ni kaka zao kuweza kutafuta nafasi ya kuelekea Istanbul. Of course Inter wana nafasi nzuri sana, wanaongoza 2-0, goli za kwanza zilipata kule katika first league. Leo wanakutana pia nyumbani, uwanja ni ule ule. Of course wanajuana vizuri sana. Inter amekuwa na performance nzuri, ameshinda mechi zote tatu zote walizokutana za mwisho, hata kwenye ligi kuu Inter Milan huko juu dhidi ya Milan zaidi ya point 4 almost. Kwa hiyo Inter ina nafasi kubwa sana kwenda Istanbul kucheza Champions League ya kwanza, fainali yake ya kwanza baada ya almost miaka 13. Of course kama nilivyosema hapo awali, mara ya mwisho mwaka 2010 pale Santiago Bernabeu nchini Hispania. Of course ana nafasi nzuri sana ya kwenda kutwaa taji lake la nne barani Ulaya. Of course mwenzie kaka yake mkuu AC Milan ana mataji saba. Yeye anatafuta taji lake la nne ambalo of course anajikongoja. Kwa hiyo ni game nzuri, ni game tamu ambayo tunasubiri kuangalia naye tusonga mbele. Of course kwa kuongoza goli 2-0 haimaanishi umefuzu. Lolote linaweza kutokea na huu ni mpira. Kwa hiyo tunategemea baadaye tuangalie game nzuri, game tamu ambao bado tunashuhudia kwamba Waitaliano tayari wana nafasi ya kuelekea Istanbul, wana uhakika. Kwa hiyo ni jambo la muda tu kuweza kushuhudia nani kati ya Inter Milan dhidi ya AC Milan anakwenda Istanbul na kumsubiria Real Madrid au Man City ambao pia kesho